Na yaishi kwa kila siku. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya hapo lazima tuelewe kabisa kwamba awamu hii ya sita toka tumepata uhuru, awamu hii ya sita, ukienda huko vijijini, mimi kama mbunge na declare kabisa kwamba tumepeleka fedha nyingi sana kwa ajili ya shule zetu za msingi na sekondari. Na hata mimi kwenye kata yangu nilikozaliwa Udinde, kata ya Udinde, nimepewa milioni 600 na serikali na wananchi wamejenga shule na wamenipa heshima inaitwa Mulugo Sekondari. Sasa hii ni heshima kubwa, nitakufa lakini jina litabaki. Kwa hiyo mheshimiwa, lazima nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Profesa Mkenda na naibu wake Kaka Kapinga wanavyoshirikiana vizuri siku hizi na shule binafsi. Tumekaa baadhi ya vikao mara mbili mara tatu, tofauti kabisa na miaka ya nyuma. Ilikuwa mkiandika barua Wizara ya Elimu mkae na shule binafsi wanaogopa kabisa ukaa. Sijajua walikuwa wanaogopa nini, lakini nadhani Profesa Mkenda umekuwa na GB kubwa sana na unatusikiliza kwa unyenyekevu mkubwa. Tumekaa na wewe, wadau wa nchi nzima wametoka mikoani kuja pale Morena, umetusikiliza matatizo yetu yote na mengine unaendelea kuyatatua. Lakini nikwambie ukweli, sio siri, wanaokuangusha ni watu wako wa chini. Ulikuja wewe ukaja na katibu mkuu. Baada ya hapo kuanzia kamishna na ngazi zingine za chini huku, yale tuliyoyaongea no implementation, yani hamuyatekelezi yale. Sasa si wanaokuangusha ni akina nani? Na hii kauli ya kusema kwamba hao ni wanasiasa tu, hao ni wanasiasa tu, kwa kweli hii kauli nchini hapa mimi huwa inanikwaza sana. Hata juzi imejitokeza pale Kariakoo. Yaani wizarani wanamuona waziri kama ni mwanasiasa, kama vile akisema jambo watu wa chini huko hawezi kutekeleza. Jamani, hii jambo ni kubwa, ni baya sana kitaifa. Juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu amekemea pale hata pale mambo ya TRA pale Kariakoo. Mimi nimeshakuwa naibu waziri, najua pale wizarani wengi maafisa wa kawaida wanamwambia tu waziri, si mwanasiasa tu huyo, si mwanasiasa tu huyo. Jamani, hili jambo tulikomesha kwa sababu waziri ana mamlaka makubwa kwenye wizara yake. Naomba hili jambo ni jambo baya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tulifanyie utafiti tuone kwamba ni kweli viongozi wengine huku ngazi ya chini wanadharau mamlaka ya waziri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikupongeze, lakini endelea kuwa na moyo huo huo. Lakini lazima nikushauri mambo. Lazima nikushauri mambo mawili matatu ili tuende vizuri. Kwanza nipongeze mfumo huu wa sera mpya na mtaala mpya wa elimu. Mimi kama mwalimu naona umekaa vizuri. Nimepitia sana, nimesoma, vipo vitu vidogo vidogo ambavyo tutaendelea kushauriana. Na uzuri mimi na wewe ni rafiki yangu, siku hizi tunaongea. Zamani ulikuwa upokeagi simu zangu, lakini siku hizi unapokea simu zangu. Lakini nafurahi Profesa Mkenda tukimuita hivi njoo, mnaongea naye kantini, mnaongea. Ni mtu mzuri sana. Sasa lazima tukushauri ili wizara yako ikae vizuri. Cha kwanza, katika mtaala huu mpya wa elimu na sera, msisahau mambo ya kiutawala. Mmeenda kwenye practical kwenye madarasa sekondari, elimu ya awali na msingi, lakini mmesahau kwenye utawala huko ambako ndiko mnakosimamia elimu. Huku na kwenyewe kumeoza kabisa mwingiliano wa TAMISEMI na Wizara ya Elimu. Yaani huku ndo kumeoza. Profesa, jitahidi, una shule karibuni 16,000 nchini za shule ya msingi. Tungekuona unafanya ziara, unatembelea shule za msingi, uone maisha ya kule chini wanavyokuwa wamekaa wale watoto. Lakini uone majukumu yanavyoingiliwa na TAMISEMI. Yaani Wizara ya Elimu wewe huonekani kabisa. Kule wanaonekana maafisa wa TAMISEMI tu. Yaani Wizara ya Elimu imepokonywa kabisa mamlaka yake. Mimi naona kuna utofauti mkubwa sana. Sheria inasema, sheria namba 25 ya mwaka 78, mtaaluma mkuu katika nchi ni kamishna wa elimu ambaye unaye wewe pale ofisini kwako na una maafisa wako pale. Sasa wachukueni maafisa wa TAMISEMI basi pale mwarudishe Wizara ya Elimu, kwa sababu ugatuaji umetuletea shida mno, na hasa kwenye mititiri ya mitihani. Yaani kule chini, Mheshimiwa Waziri, kuna mitihani ya kata mara mbili kwa wiki, mitihani ya wilaya mara moja kwa mwezi, mitihani ya mkoa mara tatu kwa miezi minne. Sasa shule, kwa mfano kama sisi shule binafsi, kwa nini mnatuingilia? Tuacheni na mitihani yetu. Sisi mitihani yetu inaweza kuwa ni bora zaidi kuliko mitihani yenu mnayofanya pale. Mheshimiwa Waziri, TAMISEMI wasimamie shule zao, kwa sababu TAMISEMI ina shule zao na sisi shule za private tuna shule. Mnatupotezea muda kutuletea mitihani ambayo tunakuja kufanya kwenye moko. Mbona kwenye moko tunatii, tunafanya na tunachangia, na kwenye NECTA wanatuletea mitihani. Lakini jamani, mpaka mitihani ya kata kweli? Afisa mtendaji wa kata anawaambia shule za private siku fulani kuna mtihani, alafu tunabaki kutoa hela tu, na hizo hela wazazi hawaoni, kwa sababu tunatoa shule. Mngekuwa mnatuambia mapema tuweke kwenye joint instruction.
Sasa tunachangia shule za kata shilingi 100,000 kila wiki. Jamani, maisha gani haya? Mitihani ya wilaya kila mwezi. Yaani wanabaki tu wanafaidi kwenye kompyuta, kwenye mafotokopi kule. Kuna posho wanapata, ndio maana wanang'ang'ania ile mitihani. Fanyeni mitihani yenu kule chini kama shule za TAMISEMI. Ndio maana Mheshimiwa Waziri nakwambia hivi, kwenye utawala hapa msiache. Tunapokwenda kufanya mabadiliko kwenye elimu, naomba tuendeni na jambo la kupata chombo huru cha kusimamia elimu katika nchi hii. Huku kwingine kote Mheshimiwa Waziri utaweza, lakini usipofanya jambo hilo, mkachukua basi hata hao wadhibiti ubora wa elimu Tanzania hawa, basi wabadilisheni hao, kiwe ni chombo huru, kiwe na mamlaka kama ilivyo TCU kwenye vyuo vikuu, kama ilivyo NACTE kwenye vyuo vya kati. Sasa shule ya awali, shule ya msingi na sekondari hawana msimamizi, yani hawana baba na mama kabisa. Tena sisi private ndo tumebaki kama yatima hivi. Yaani unaona hili jambo si niende Wizara ya TAMISEMI, si niende kwa Profesa Mkenda, lakini husikilizwi. Tunalia mambo ya tozo hapa, nani kutusikiliza? Hamna. Waziri wa elimu huwezi kuzitoa tozo, mimi lazima najua, mimi najua sheria, huwezi kuzitoa tozo. Waziri wa TAMISEMI ndiye anayetoza tozo kule chini kule, kwa sababu mlilazimisha mkatupa leseni za biashara. Kwa hiyo nyie mmezitemzu shule kama biashara. Na hii inakoti kwa sababu hata afisa wako wa baraza la mitihani siku ametoa ranking anasema hapa tunafanyia watu biashara. Mungu wangu. Watoto wetu ni Watanzania hawa hawa, wanapokuwa wamefanya vizuri kwenye private ni watoto wa ndani hawa hawa. Wanaenda kuajiriwa serikalini huko huko, wanapata uelewa mkubwa na jibii kubwa kwa kufanya kazi za serikali. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Bunge tumsaidie Mheshimiwa Waziri afanye mabadiliko haya, lakini baadhi ya mabadiliko Mheshimiwa Waziri hawezi. Sheria namba 25 ya mwaka 78 inaniambia mimi kama private na kwenda kusajili shule yangu kwa kamishna, ananipa kibali, ananipa cheti, lakini sikwambia hii ni biashara. Bila hivyo shule zisingeanzishwa. Ndio maana umeona siku hizi hata uwekezaji wa shule tumedola kabisa, na anatamani kujenga shule saizi. Tuliojenga tumeshajenga, kama ni hasara tunakula hasara. Mheshimiwa Waziri, take it, yani jambo kubwa mno. Nendeni huku chini mkaone mambo yanavyokuwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini bado niendelee kusisitiza jambo lingine kuhusu ranking. Ranking, Mheshimiwa Waziri, duniani pote uliongea vizuri sana, mimi nilikusikiliza, ila kwa sababu waziri anapoongea huwezi kumpinga wala huwezi kusema muongozo, kwa sababu unatoa taarifa. Jamani, Profesa, ulitusomesha vizuri pale, lakini uliongelea kwenye upande wako mmoja, uliongea upande wako mmoja. Ungetukaribisha na sisi wadau wa elimu kama zinavyofanya wizara zingine, kwamba kabla hawajaamua mambo mnakaa na wadau wanaokuwa kwenye sekta hiyo, mnakaa pamoja, mnasema jamani, tuondoe ranking au tusiondoe. Tungekwambia madhara ya kuondoa ranking. Leo shuleni watoto hawasomi shule, hawasomi kabisa, wanacheza madarasani, hakuna ushindani. Mungu wangu, hakuna ushindani kwenye taaluma. Tunakwenda kuwaweka watoto wetu ni mbumbumbu, baada ya miaka 10 mtakuja kuniambia. Mimi nadhani hata shule za private zikawa ndio maabara ya kuangalia mfano kwamba kumbe wanakwenda hivi, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Waitara, kwenye private kuna kila kitu, tunagharamia kila kitu kiwepo, ili nyinyi watu wa wizara ya serikali muige kule, tupate watoto ambao ni wazuri. Lakini sasa hivi nyinyi mnashindana na sisi, ngoja tutoe hiki ili hawa suffocate, ngoja tutoe hiki ili hizi shule zife. Tutakufa, hakuna shida, kwa sababu serikali ikiamua tutakufa. Lakini baada ya hapo tutapata vijana ambao ni mbumbumbu kwa miaka ijayo, Mheshimiwa Waziri. Na wote humu mnajua, ndio maana nilishasema siku moja, asimame mtu hapa aseme mimi mtoto wangu anasoma shule za serikali. Sio kama na challenge shule za serikali, lakini nataka kukupa changamoto ili uweze kuboresha kwenye shule zako. Ndio maana hata serikali imeweka baadhi ya shule, imeweka serikali baadhi ya shule mmeziweka kama ndio shule za mfano, zipo, twendeni huko. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, nikuombe sana. Lakini lingine ni kuhusu nyaraka za serikali. Yani kwa kweli ni utitiri. Mwenzangu jana Mheshimiwa Rweikiza ameongea hapa. Nyaraka 18. No, nyaraka nimesoma hapa 110 nyaraka za serikali. Yaani kama vile sheria ifanye kazi. Yaani kila baada ya miezi 6 mpaka ukute waraka shuleni. Siku moja nikakwambia pale Mheshimiwa Waziri, mbona wizara yako haitulii? Angalia wizara zingine zilivyotulia, hatuna malalamiko, hazina malalamiko, ni machache machache. Lakini wizara ya elimu kila siku mnataka kuwaza watu. Yaani hauwezi kutulia, wewe huwezi kumfundisha mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 kwamba angalau anakwenda katika mwelekeo wa elimu hii. Katikati pale anavurugwa. Katikati pale anavurugwa. Mara ondokeni boarding. Sasa halafu mimi nishangaa sana. Sina aliyewashauri. Sasa leo ni darasa la 4, kuna waraka unaosema kwamba darasa la 4 lazima amalizie pale pale na mmetoa na namba ya kumalizia shule pale pale. Alafu mwezi wa 7 mnasema waondoke. Itakuwaje sasa?
Mimi na shule yangu Mbeya, mtu kutoka Tunduma amekuja pale St. Marcus shuleni kwangu, alafu darasa mwezi wa saba arudi Tunduma. Tunduma liko kule kule Chapwa, hakuna English medium, ataenda wapi sasa? Atahamia wapi? Na ulishampa namba ya NECTA afanyie mtihani pale pale kwenye kile kituo. Something mnafanya vitu ambavyo hamshirikishi, Mheshimiwa Waziri.